Wala inachukua jiko milele milele.
Wendo wangu wa milele. Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Ili ninunue motoka nikuridhishe.
Unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani, sikuangushe.
Aha.
Tuna nyota ya
Ya Adam na Hawa.
tunavyopendana, hata wakituchukia ni sawa.
Oh, oh.
Waminyie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije.
Ndani ya Mata FM 101.9, bila shaka unaendelea kuisikiliza radio yako kubwa zaidi katika maeneo ya Lodwar. Thank you so much for tuning in. I'm your captain Alex Mwakideu.
Alongside Shupavu.
DJ 212, Rais wa Mzuka.
Kuna mtu anabisha. Tunazungumzia Alex Mwakideu.
Yuko hapa.
Tuko naye.
Tena kwa mpigo zaidi.
Yani ukisikia tu tena kwa mpigo zaidi, unajua ndio huyo.
Inakuwa fiti. Mzee wa kazi shupavu.
Kabisa.
Kupendeze ndugu yangu. Nafurahia kazi yako sana.
Kabisa.
Nafurahia kipindi sana. Yaani hata yanipatia raha tu Mata 101.9 FM.
Aha.
Kabisa. Inanipa raha sana kufika hapa leo ndani ya Lodwar.
Aha. Kabisa.
Nafurahia sana mapokezi yako ndugu yangu shupavu. Napenda tu ile burudani ambayo iko ndani ya studio hapo, msikilizaji, kama ungekuwa unaweza kufika ukajionea ukapata raha bila karaha, ingekuwa tamu sana.
Aha. Aha. Nakwambia. Safi kabisa. Pembeni pale namuona Rais wa Mzuka.
Yes, Rais wa Mzuka DJ 212.
DJ 212 pia yuko ndani.
Yes, I am. Yes.
Let us talk about Alex Mwakideu kwa sababu I believe Alex Mwakideu pia kuna mahali ametoka hadi pale amefikia.
Kweli.
So mimi nikiwa kama mtangazaji kama vile wewe, let me confess mbele ya microphone ya kwamba you have been a mentor to me.
Asante.
Licha ya kwamba hukuwa unajua, nilikuwa nakusikiliza chini ya maji na nikasema ya kwamba I want to do more than this, more than what this guy does.
Is doing.
Naam.
So kitu ambacho tungependa kujua labda pamoja na msikilizaji pale nje, what is the secret? Mtu anafikaje kule alikofika, aliko Mwakideu na aliko DJ 212 sasa hivi?
Kwanza mimi nakwambia asante sana Shupavu. Mimi naona tu kazi yako nzuri naifurahia.
Naam.
Kwanza kabisa naifurahia mimi, yani nilipoingia tu pale uwanjani kidogo tuliambiwa kuna redio kama 2 3 4 5.
Naam.
Maana niliuliza, mimi si mtu wa redio bwana.
Aha. Najua.
Nikifika nitauliza tu kuna redio ngapi hapa?
Ukweli.
Nitakasikiza redio za huku.
Kabisa.
Aha.
Ushaona?
Aha.
Sasa nilitajiwa hii Mata, nikasema basi wacha tusikize sikize, tukawa tusikiza sikiza tu. Kwa hiyo kwanza kabisa nafurahi kwamba we unafanya kazi nzuri, redio inafanya kazi nzuri hii.
Shukran.
Lakini la muhimu kwanza katika hii industry ya media ama journalism ama utangazaji kwa ujumla, mi husema, unajua mimi ni broadcaster.
Aha. Aha. Naam. Yeah.
Mi husema mimi ni broadcaster. We kuwa broadcaster bwana ni talanta na gift, kipaji kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Ukweli.
Kabisa.
Naam.
Kwa sababu hata pale tulipo katika shirika la The Standard Media Group, ukienda pale HR pale utakuta kuna barua nyingi za watu ambao wamesoma tu, wana masters, wana madegree, lakini atakuja pale katika radio hawezi pata nafasi katika radio, na kisomo chake chote hatapata nafasi katika radio kwa sababu hana talanta.
Naam. Naam. Naam.
Yeye amefunzwa utangazaji wa shuleni ule, ushaona?
Naam.
Sasa kuna utangazaji, mimi husema ni utangazaji wa shuleni, ushaona?
Aha.
Ule wa shuleni kila mtu akitoka shuleni anaujua.
Anaujua.
Ukitoka shuleni unaujua tu ule. Ukiambiwa soma habari utasoma.
Mtasoma.
Umetoka, kila mtu aliyetoka shule anaujua ule.
Aha.
Lakini sasa kuna yule Hamso shupavu. Ushaona? Kuna yule alosoma ndio katika shule ya utangazaji, lakini sasa kuna Hamso shupavu.
Naam. Yeah, yeah.
Sasa wasikilizaji siku hizi wanamtaka kumsikiliza yule Alex Mwakideu, Hamso shupavu, wakusikilize wewe.
Naam. Aha.
Wachana na ule utangazaji. Ni muhimu kusoma, sisemi kwamba si muhimu.
Yeah.
Soma ili upate ile base, ile base ya utangazaji.
Yeah.
Lakini ukitoka pale tafuta mkondo wako, shikilia mkondo wako, jiamini, omba Mwenyezi Mungu pia, alafu wewe songa mbele.
Naam.
Maana mimi nilianza utangazaji kabla sijaenda hata shuleni. Yangu ilikuwa ni I think talanta. Nikawa nilikuwa mwigizaji mimi. Kwa mwigizaji kwa miaka mingi tangu shule ya msingi.
Naam.
Nikaenda high school pia nilisoma Shimo la Tewa kwa mwigizaji kule.
Naifahamu Shimo la Tewa.
Na nilikuwa sijigambi, lakini nikiwa shuleni
Aha.
Ulikuwa na mwito.
miaka yote tulikuwa tunakwenda nationals.
Hata
Sijigambi. Sijigambi, lakini primary pia nilifanya vizuri. Lakini sasa ushaona sasa ile uigizaji nilipokwenda pale Baraka FM, nafikiri waijua Kama umekuwa Mombasa.
Naam, Baraka FM naijua.
Sasa nilipokwenda pale tulikuwa tunafanya tu hizi adverts hizi. Lakini tulizifanya vizuri mpaka tukapewa kazi ya kufanya adverts zote za stesheni.
Mhm.
Yeah. Sasa tukawa tunafanya adverts za stesheni, wakati mmoja kukawa hakuna mwanahabari pale wa kusoma habari.
Naam.
Maana mimi nilianza kusoma habari kwanza kabisa. Ndio kazi yangu ya kwanza redioni.
Aha. Aha.
Wakaniambia kama unaweza basi soma.
Mm.
Mimi nikasema unajua katika uigizaji unaambiwa chochote ambacho kinahitaji utumie sauti yako au mwili wako, facial expression ama voice, wewe jua kwamba unaweza kukifanya.
Mm. Naam. Mhm. Mm.
Jua tu kwamba unaweza kukifanya.